Anaitwa Mwaura ambaye alikuwa kwa hivyo amekwama, ambaye alikuwa amekwama kuanzia huko hivi west mpaka ninio. Vijana wameng'ang'ana, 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 tukamtoa akakimbizwa hosi. Then kukawa certain woman mwenye alitolewa hapo hivyo, but as in tukuelewa she was in shock ama alikuwa na nini. What happened is alipelekwa kwa nini, alikuwa kwa ambulance, but all of a sudden report imekuja kwa she's already dead. Unaona? Then kukawa na mzee mwingine pale, watu side nyingine kwa wanatoa mafuta, kukawa na mtu as in mwenye alikuwa anajaribu kuongea, unaona? But only this hii kichwa ndio inaonekana, unaona? Ni kama hakuwa ameumia sana this side, but juu watu walikuwa wanachota mafuta, there's no way venye hao watu walikuwa wanachota mafuta walikuwa wakali, hakuna venye wale wasaidizi wangefika pale juu kila mtu, wale watu walikuwa na nini na hiyo mafuta, they were attracted to that oil, hiyo mafuta which is a salad oil ambayo I think is not fully refined. Sasa watu walikuwa wanang'ang'ana kuchota, watu wakashindwa kumwokoa huyo, wakaja kuokoa wao wengi, ambayo huyo hapo hivyo alikufia hapo. Then as in kuna huyu mwingine sasa tuking'ang'ana, as in tumeng'ang'ana sasa kumtoa, but tumechimba ndio tumeona miguu na kichwa iko the other side, na hakuna venye tunaweza msaidia juu hakuna, there's no way out tunaweza ninio. So ile kitu sisi tungeweza omba ninio, tungeweza omba serikali ni itume watu, itume vifaa, hizo hiyo train ije fanye nini, inuliwe. Na the second thing, kuna people who are still trapped inside here, as in wako trapped aje? Kuna church around hapa, those people as in si hatujui penye walienda, so tuko very sure wako hapa, unaona? Wale tunaona ni wale baadhi tu, lakini people we know they are still trapped inside here. So tunaomba gava iweze tuma wasee as quick as possible ije isaidie hao jamaa, as in kama hiyo train inaweza inuliwa, inuliwe, au watu wako hapa hivyo. Hatuwezi sema kila mtu amekufa, kuna mtu maybe amelala hapo juu ya shop, unaona? So tunaweza omba kama gava inaweza tuma wasee waje wasaidie, as in hao watu watolewe hapo hivyo. But we as the youth of Kibera hatu complain ati hao madereva ama ni dereva train, tuna complainia contractor huyu mwenye alipewa hii kazi, because if he's a contractor and he's someone who is learned so much, afadhali basi mtu mwenye amesoma hapa Kibera hapa hiyo kazi, because one thing, hii kitu huwezi patia watu wa Rift Valley Railways go ahead, they go on their journey while hii kitu haijaisha. So that is the mistake of the contractor. Hatuwezi sema mistake ni watu wa nini, but the mistake is the contractor. Ama tunasemaje? No. Because ni contractor surely one week ago, 2 weeks ago, I mean, 2 weeks ago kuna train ilianguka, kuna train ilianguka na mafuta ndio ikafanya hii construction ianze. So hii construction ilipoanza, as in hiyo train ilianguka usiku, ilipoanza ndo as in ndo tunaona hii nyingine. So tunasema hii kitu ingefanywa earlier, there could not be such a thing. Ama a warning could be given out by the contractor, no movement should be made, there could be no this accident. So sisi tunaweza omba serikali consider sana transport ya Kenya and the ways and hizo njia zina njia. That is the only thing I can say. Yeah.